Huyu msichana anafanya.
Nilikwambia, I told you.
Angalia venye anajifanya.
I wish wa shemeji yake angekuja aone. Si nilikwambia,
Wajukuu wangu, unaona
Naam mzee.
nilikwambia huyu msichana ni mchawi.
uchawi wenye Salma anayefanya katika boma lake Suleiman.
Ai ai.
Hebu ona.
Ndio.
Exactly, mzee ameongelea mambo na
Unamuona anapotembea na nyungu yake akizunguka,
we.
Naam, ni kweli.
Hey.
maana ameifugia hapo nyoka
Sasa utafanya
Kai.
na pesa aliyokuwa na.
Christ. We! Hizi nywele zimetokea wapi?
Umeona huo uchawi?
Mungu wangu. We?
Umeona huo uchawi?
Nimeona mzee.
Huo ndio uliyefanya Helen.
We?
Mimi ndio Mzee Koko, nimekuja katika mlima huu. Nina mwaliko mkubwa kwa watu walie shida tofauti tofauti. Wewe ulio Saudi Arabia, Qatar, Dubai, US na sehemu zingine, shida yako inaweza ikatatuliwa kwa wajukuu wangu. Sara, Sara,
Yes mzee. Oh my God.
naona umekaa sana sehemu niliyokutuma.
Mzee nimefika.
Nimekuita katika mlima huu.
Yes.
Naona kuna watu wana mahangaiko na shida tofauti.
Ndio mzee.
Kuna wale waliotapeliwa pesa wakiwa kwenye kazi zao.
Ndio mzee. Hey. Guy. Ndio mzee.
Kuna msichana anaitwa kama Rosi ako US,
Yes.
Catherine ako Canada, amefanya huko zaidi ya miaka 20 na hatimaye hakuna chochote chenye amepata alivyorejea nyumbani.
Yes mzee. Wa? Guy. Amen.
Akatafuta tena kazi mara ya pili Qatar, amefanya kazi ya miaka 3 zaidi, anatamani kurudi nyumbani na kuna uwezekano ya yeye kurudi, lakini njia zake zimefungwa.
Amen. Guy, yes mzee. Amen. Katika jina la Yesu Kristo.
Mjukuu wangu, nimekuita hapa sababu naona imani yako inarudi chini.
Yes mzee. We tena. Hapo ndivyo aliniambia hii kitu.
Nataka ukaandae maombi kupitia kwa wale wote wenye wako nje ya Kenya. Hadi kuna watu wanayepigania mali, magari na mashamba na kusukumia wengine ugonjwa.
Guy, amen. Yes mzee, ni ukweli.
Na ndio maana nimekuita mkutano huu katika huu mlima. Wapi mjukuu wangu BonVee?
Wani kama ameenda kutengeneza mafuta venye ulimwambia, ile mafuta ya first come first serve ya kutakasa kwa mlima.
BonVee, Sara,
Yes mzee. Shida si uvurugie Yes mzee.
mjukuu wangu, utaweza kumfikishia ripoti huyu ndugu yako
Ndio huyo ashafika.
Naam, nimefika.
BonVee?
Naam mzee.
Mjukuu wangu, hatimaye nina furaha sana nikiwaita mnapokuja katika mlima huu,
Naam mzee. Asante sana.
na ninawapa imani na mioyo na imani za kufanya kila kazi ya kila mmoja.
Ndio.
Ndio.
BonVee, Sara,
Naam mzee.
Yes mzee.
huu mlima mnaoona ni mlima wa ajabu. Umebeba vitu kila aina, na nimewaleta hapa ndio maana wale wote wanayekuwa na shida tofauti waweze kuwaona nyinyi ndio wasaidizi wao, na mko na imani na uwezo wa kuwasaidia kila mmoja.
Naam. Naam mzee. Naam mzee.
Yes mzee. Wewe utakaa chini.
Hakuna shida yoyote yenye inaweza ikawashinda.
Ndio.
Ndio mzee.
Sara,
Yes mzee.
imani yako iko chini sana.
Acha tuanze basi kuomba Bonvee.
Acha kwanza.
Nataka mkaweze kuandaa maombi kwa ule mwanadada mwenye ako US, mkaweze kuregesha mali zake katika boma lake
We.
We.
na mkaweze kumregesha nyumbani.
We.
Anahangaika, ana passport ilipotea katika boma yao, walimzingira na madawa za kiusharati na uchawi, walimganga wakati alikuwa anasafiri kwenye ndege,
Naam. We. Hey, ha.
akaibiwa kila kitu airport. Na ndio maana nimewaita hapa. Mko tayari tumtoe huyo dada anayefanya kazi US?
Naam mzee.
Hapana Bonvee.
Amesema mtoe.
Imagine amesema
Kuna wanadada zaidi ya watano, Sara mjukuu wangu.
Yes mzee.
Kuna yule ninaangazia maishani yake na nyota yake, ni mtu tajiri sana,
We.
lakini pesa zake hashiki kwa mkono,
Sikia Bonde, acha kupiga kelele hata mzee.
maana imefungwa katika boma na kuna mama mchawi katika familia yao.
Wa. Nimekuambia mlimani vitu mingi zinaenda kufichuka.
We.
I told you.
Sara, mjukuu wangu.
Yes mzee. Yes mzee.
Boni, mjukuu wangu,
Naam mzee. Naam mzee.
nataka nimpe Sara kitambaa nyeupe sababu ya imani yake iko chini.
We unataka tukivute?
Hiyo kitambaa utatumia Sara kumvuta yule dada anayefanya kazi US.
We. Hebu nikalete mafuta kwanza nikijipaka.
Bonvi jipake mafuta.
Sababu wazazi wake hadi juzi walizika baba yake sababu hakukuja, sababu alikosa passport ya kurejea.
Wa. We.
Mjukuu wangu,
Yes mzee.
naona nimekupa muda na wakati wa kusaidia awe mama, mtoto hadi mzee.
Mzee nimekusikia.
Unaangazia hichi kijiji chote, kuna watu wanayekuwa na tabu tofauti.
Guy.
Ndio maana nataka nivute kitambaa katika huu mkono.
Guy. We.
Mjukuu wangu,
Yes mzee. Bonvi ako wapi ajionee kitambaa? Ah.
unaona hichi kitambaa
Yes mzee.
na ukabidhi wewe katika mikono zako,
Ndio mzee.
utaweza kuvuta naye. Kuna uchawi kwa hii kijiji, waliweza kuokota Helen alipokuwa anasafiri anaenda ng'ambo.
We.
Utatumia hichi kitambaa kuvuta uchawi katika huu mlima,
Guy.
kila mmoja akaweze kutazama alipofanya katika nyota zake za maisha.
Guy.
Mjukuu wangu, kuna wale watu wanayetamani kuishi maisha mzuri.
Yes mzee.
Kuna watoto wa watu wamesoma katika hichi kijiji, lakini wamekaliwa na wazazi, wamefuga katika kwenye nyungu zenye nyoka na makanda zake.
We. Na Bonvi ako wapi akuja asikie hizi vitu?
Mjukuu wangu,
Yes mzee.
wapi Bonvi?
Hey. Bonvi alikuwa ameenda.
Naam, naam.
Mafuta iko.
Mafuta.
Unasikia? Eti kuna mtu hapa hata kuna mambo
Mjukuu wangu,
Naam mzee.
mengi yani. Nikwambia mambo mengi itafichuka hata umesikia kwa mlango, kwa mlima.
hatimaye nina furaha sana umeweza kufika kwa haraka.
Ndiyo nimefika.
Mafuta niliyokupa imeisha ama iko?
Iko. Ndio hii.
Toa mafuta. Ama tena hujaleta urudi huko.
Ndio hii mafuta.
Exactly.
Simama mkono wangu wa kulia,
Huko.
Nimesimama.
angalia katika juu ya hili jiwe ya hii mlima,
Niangalia.
kuna maajabu utayatazama mjukuu wangu.
Naam mzee.
Sara, usiogope, maana
Yes mzee. Sitaogopa. Naweza jifunga.
hicho kitambaa funika kwenye kichwa chako na usiwe muoga.
Yes mzee.
Bonvi, shika mafuta na mikono miwili.
Naam mzee. Naam.
Tunataka mkaweze kufanya maombi katika huu mlima, kila mmoja haya mafuta akaweze kumtakasa. Wale wote wanayekuwa US, German, Qatar, Egypt, Brazil, Canada, Australia na South Korea hadi China
Hadi na huku Kenya.
hadi hapa Kenya. Wale wote wanayekuwa na mizunguko katika familia.
Naam.
Huyu mwanadada anayefanya Qatar, naona kuna anatamani sana mtoto
Naam. Wa?
We.
na aliweza kufugwa na mama mkwe,
Shindwe.
Shinda katika. Nikwambia Bonvi mambo mingi itajulikana hapa mlimani. I told you.
amefuga kizazi chake asiweze kuzaa.
Naam. Wa?
Sikia mzee venye anasema, sikia.
Siku ya leo ataweza kufunguliwa
Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu, in name of Jesus Christ.
na atapata watoto wengi tena wa kiume.
Amen.
Amen.
Oh God.
Bonvi,
Naam mzee.
nakutuma.
Naam.
Sara, nawatuma nyinyi wote
Yes mzee.
Naam.
mkaweze kusafiri hadi boma ya huyu msichana anayefanya Qatar.
Naam.
Aki, si basi tushaenda kwa kina Helen. Aki, si mzee angeongojea Bonvi kwanza tumalize kwa kina Helen apate haki yake hiyo, huyo mwanamke amepata kwa nyumba tumfukuze. Juu aki we are struggling. Mlimani tuko huku.
Mjukuu wangu.
Yes mzee.
Naam mzee.
Bonvi, naona Sara na imani ndogo sana.
Naam mzee. Umesikia mzee ana insist na bado amekupea kitambaa.
Imani yake inaweza kushuka kila mara.
We.
Unaona hiyo kitambaa umepewa?
Sara, nimekuambia tazama huu mlima juu,
Yes mzee. Nimetazama.
usiweze kugeuka nyuma wala kutazama kando,
Yes mzee.
sababu hawa watu wanaishi kwa hii kijiji na huu mji, maisha yao iko mikononi mwenyu, na ndio maana nimewaita hapa.
We. Amen.
Kila mmoja mkaweze kumfanyia kazi,
Amen.
Amen.
mkaweze kuwabadilishia maisha yao
Amen.
Amen.
na nyota zao, na yule yote aliyeibiwa akaweze kuregeshewa mali zake.
Amen. Amen.
Amen.
Mtaweza kufuga kila mchawi katika huu mlima,
Amen.
hataweza tembea, hataweza ona, na miguu zitafura.
Eh. Amen. Amen.
Sara,
Yes mzee.
uko tayari kuondoka mpaka kwa kina Helen?
Niko tayari mzee, kwa ajili ya imani ambayo umenipea niko tayari.
Bonvi, uko tayari kuondoka hadi kwa dada Helen?
Naam mzee. Niko tayari.
Sababu naona boma yao walianza kazi ya ujenzi, wamezungusha nyoka katika hiyo nyumba,
We.
Nisiwavurute hiyo nyoka.
nyumba haijaisha.
We.
We.
Siwavurute hiyo nyoka.
Bonvi,
Naam mzee.
nataka kuvuta
Naam.
hicho kitambaa nilichompa Sara
Yes.
Yes mzee.
akatumie kuvuta uchawi uliyetuma kwa kina dada Helen kufuga nayo nyumba yao, maana nimeona nyoka na kanda zake, zile pesa alipompa ule mama,
Naam. We.
ule mama aliweza kufuga nazo hiyo nyoka.
We.
Ui.
We. We.
Bonvi, mlimani nilikuambia nini? Mambo mingi itafichuka. I told you, mlimani mambo mingi itafichuka.
We.
Acha kutetemeka mzee.
Wacha nilete mafuta ingine.
We, mama. Hiyo ingine iko wapi?
Sara,
Si unipe nishike.
Ngoja kwanza.
Sara,
Yes mzee.
uko tayari katika kazi hii?
Niko tayari mzee.
Na kutuma sasa hivi ukaweze kutoka milimani, uchawi wenye nyoka unashuka hapa sasa hivi. Mchawi ana Sara.
Yes. Guy. Guy. We. Hey, Bonvisi akuja aone.
Ndio maana nilikuita.
Guy, oh my God, Jesus Christ. We. Hizi nyoka zimetokea wapi?
Umeona huo uchawi?
Mungu wangu. We.
Umeona huo uchawi?
Nimeona mzee.
Huo ndio uliyefanya Helen
We.
asifanye kazi na pesa zake nyumbani.
Na Bonvisi akuja aone.
Bonvi,
Mama, leta mafuta.
Sara,
Bonvi ameenda na mafuta mzee.
mjukuu wangu, na wahitaji hapa nyinyi wote mkaweze kuona huu uchawi,
Yes mzee. Exactly. Original ile kitu. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
na ndio maana nimeweza kuuvuta
We.
watu wanayekaa kwa hichi kijiji, watu wa milimani wakaweze kuona kilichofanya watoto wao wasome.
We. Bonvi ako wapi? Bonvi mzee alete mama. Exactly. Nitatafutia wapi kwa kijiji? We.
Mjukuu wangu,
Hapa ni kubaya. Mimi siwezi kosa kuiona vizuri. Mzee anaweza inua kakichwa.
mjukuu wangu, usishike hiyo.
Yes mzee. Sijashika mzee, naguza na kijiti.
Wapi Bonvi?
Oh my God, Jesus Christ.
Bonvi,
Exactly nyoka. We venye ilijizi. We, haki hata I'm confused.
Sara, Sara,
Yes mzee, Bonvi ako wapi?
mjukuu wangu, wapi Bonvi?
Alikuwa ameendea Bonvi ako wapi akuje na mafuta?
Wapi
We.
Na ni kubwa.
Bonvi?
Kai.
Boni, hebu leta mafuta sasa hapa hata mimi siwezi ongea juu.
Kwa nini nini? Nini nini?
Hebu ona. Si ni nini? Venye nyoka inakuanga
Wajukuu wangu,
Naam mzee.
imejitolea ngozi.
naona Kazi mnayofanya ni mzuri, lakini
Naam. Asante sana.
Hisi nyoka kubwa sana.
mnashindwa kusikiza maagizo.
Kai.
Hebu ona hadi ndani ya tumbo. Hisi
Kila mmoja akaweze kusimama,
Bonvi.
maana hiyo mafuta uko nayo BonVee,
Yes.
Naam, niko nayo.
Nenda hapa.
hivi jimwagie hayo mafuta kwa mkono wako, ukaweze kumwagia Sara hayo mafuta kwa mikono zake, ndio mkaweze kuguza huo uchawi.
Oh God. I think hivyo imetosha.
Sara amekupa mafuta, sasa mnaweza kugagua hilo kanda aliyefunga Helen na wakaaji wa hichi kijiji cha milimani.
Yes, mzee. Eh. We. We.
We.
Mnaona maajabu,
Naam.
Hadi mpaka inatoka Bonvi, inatoka
Mawara.
Unajua inapeperuka na mzee hajachoma.
La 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 la.
No. Inapeperuka ikienda na mzee hajachoma.
mjukuu wangu.
Naam mzee.
Weka pamoja hivi.
Najua kesho,
Naam.
siku ya kesho,
Naam.
Helen atakuwa kwenye safari ya kurudi kwao hapa Kenya kutoka US,
We.
sababu amefunguliwa.
Yaani uchawi iko kwao.
Ebu ekelea hiyo.
Huo ndio uchawi uliofanya amefugwa baada ya miaka 5, hakuna chenye amefanya katika mshahara wake wa kazi.
Naam.
BonVee,
Naam mzee.
nataka mkavute uchawi wengine.
We.
Nimekwambia mambo mengi itafichuka hapa hivi milimani. Enda ulete mafuta zote weka hapa, watakase mafuta.
Mafuta ndio hii.
Enda upake mafuta zote Bonvi ulete hapa. Unajua ni kakata na mimi siwezi beba.
Ndio hii, shika hii.
Unaona?
Shika hii kwanza.
Hii kitu inateremka na mzee, hebu ilete.
Mjukuu wangu
Wacha nilete mafuta ingine.
Sara,
Yes mzee.
nakuita hapa.
Yes mzee.
Unatazama huu mkono wangu wa kulia,
Yes eh.
kuna msitu huko mbele,
Yes mzee. By the way.
kuna manguo na vitu viraka za watoto zilivyookotwa zimefugwa pale,
Guy na by the guy. We. Bonvi hapa tuko milimani watu. Hapa hivi mi hata hadi nashindwa. I think ndo zile na ni za red.
wameweza kuzifuga hapo na wameweza kuweka ndani shuka nyekundu.
We.
Wamekalia kizazi na nyota yenye mali katika hii dunia, na ndio maana nimewaita katika huu mlima wakaaji wa hichi kijiji na wale wote wanayekuwa hata nje za ng'ambo wakaweze kutazama makwao inavyokaa. Uchawi unaendelea sana.
We.
Wapi BonVee?
Ameenda kupaka mafuta yote aleta hapa hivi, watoe visirani, watu waeke amani, at least watu wakaweze kutumia na kufaidika nayo.
Kuna mapepo zinasumbua sana usiku wa manane kwa kina Helen, na mtapeleka huko ibada katika maombi ya safari zake za kesho.
Okay, ni sawa, haina shida.
Sara,
Yes mzee.
mkasahau kumpelekea mafuta Helen anapoingia kwa boma, mkaweze kumwanoint na hayo mafuta matakatifu.
Amen.
Anaporudi kwa boma, njia zake zifunguke, hapate mume mwenye haki na mwenye kutunza mali zake,
Hey, amen.
akaweze kufunguliwa akapate watoto, maana anatamani sana watoto.
Amen.
Sara,
Yes mzee.
kitambaa nilichokupa uko nayo sasa hivi ama hauna?
Niko nacho ndo hii.
Maana nataka ukaweze kupiga magoti
Oh, Jesus Christ.
Jifunike kitambaa nyeupe katika kwenye kichwa chako.
Nimejifunika.
Mjukuu wangu.
Yes, mzee.
Wapi BonVee?
BonVee ameenda kupack mafuta yote yenye tulikuwa tumekuja nayo so that tukaweze kuyatakasa hapa hivi mlimani watu wakaweze kuyapata.
Oh, amefanya vizuri. Sababu watu wa milimani wana shida tofauti. Kuna wale wamesukumia hadi ugonjwa kama madudu.